Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Uongozi kinachoruka kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 usiku. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu na hususan wale ambao wanatuma message kututia moyo na kusupport kazi ya Mungu kupitia Joy Gospel TV. Na muomba Mungu sana abariki maisha yako, abariki kazi zako, abariki familia yako na biashara zako. Naomba tusome maneno ya Mungu tena kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya pili mstari wa 17. Timotheo wa pili 2:17, Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapoyatafakari maneno yako, tunaomba Mungu utukumbushe kuyatenda, na Roho Mtakatifu tusaidie. Nasimama kinyume na mipango na hila za yule adui ambaye hujaribu kuliondosha neno katika mioyo yetu, asiwe na nafasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa tumeendelea na mfululizo katika kipindi hiki cha Dawati la Uongozi na somo la kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia, au kwa neno la kithiolojia tunaita homiletics, how to prepare and deliver God's messages or God's sermons, kuandaa na kuwasilisha jumbe za neno la Mungu au Biblia. Sasa tumesema ziko aina kuu nne ambazo tutajifunza kwenye vipindi hivi. Inawezekana ziko aina nyingi, lakini mimi nimechagua hizi nne. Aina ya kwanza ambayo tulianza nayo ni ujumbe wa hatua tano. Tukasema ujumbe huu ni wa hatua tano kwa sababu una hizo hatua tano za namna ya kuandaa na kuwasilisha. Kumbuka vile unavyoandaa ndivyo inapaswa uwasilishe vile vile. Sio lazima useme sasa ni utangulizi, sasa ni shida, sasa ni suluhisho, sasa ni matokeo au mwaliko. Maana hizo ndio hatua tano. Ukiondoa kichwa tulichosema ya kwamba hakipo kwenye hatua kwa sababu chenyewe ndicho kinachobeba ujumbe wote. Otherwise hatua zile tano ndio hizo. Ya kwanza ni utangulizi, inafuata shida au hitaji, lakini suluhisho, matokeo au mwaliko. Hizi tumeshazungumza nadhani hizi nne kama sio tatu. Tumezungumza utangulizi, unapaswa uwe unavutia, unapaswa uwe unaleta usikivu, kwa sababu kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Unataka wale walio mbele yako wakusikilize. You must convince them. Lazima uwashawishi kwa kuwapa utangulizi, waseme ya kwamba natamani nisiondoke hapa, nisikilize hiki ambacho mtumishi wa Mungu anataka kusema. Ndio maana kichwa kinatakiwa kiwe kifupi, lakini utangulizi na wenyewe uwe short and precise, na ambao unavutia, unamfanya mtu atoke huko nje. Tulisema mtu anaweza akawa amekaa hapo mbele yako, lakini kumbe yuko hapo tu mwili, kimawazo hayupo. Anawaza siasa huko nje, anawaza timu yake kama itavuka makundi au namna gani. You see? Kwa hiyo yuko pale, lakini ni wanadamu hawa. Those are people. Hawa ni wanadamu ambao mwingine nyumbani kuna changamoto, kazini, you see. Kwa hiyo utangulizi unamfanya sasa aweze kuleta usikivu, a pay attention. Unaona? Na tukasema ya kwamba hii aina hii ya ujumbe ina shida na suluhisho, na kwamba kwa asili mwanadamu kama hajui tatizo ni nini, anaweza asitafute suluhisho. Ndio maana ukienda hospitali madaktari wanalalamika, unajua silali, sijui kichwa kinauma, sijui nasikia mwili unanyong'onyea. Madaktari wanaweza wakakutibu kwa symptoms, yani kwa dalili, wakasema tunadhani hii ni malaria. Lakini nadhani madaktari watakubaliana na mimi, hiyo sio aina nzuri ya matibabu. Aina nzuri, daktari mzuri atasema katoe damu, katoe mkojo, na kile, ili wacheki wajue chanzo ni nini, shida ni nini. Once wakishagundua shida kwamba ni malaria, and then wanakupa dawa sasa sawa sawa na hiyo malaria. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya shida au tatizo, sio kwamba tunatia moyo watu wawe na shida, hapana. Lakini almost kwenye family kuna shida. Unaona, maisha ya kiroho ina changamoto. Sasa hizi zote zinatufanya tutafute suluhisho tukijua hii ni shida. Unaona, na shida hii ina hatari yake. Kwa sababu hapo unamuelezea mtu kwa mfano hatari ya kutokuomba. Inawezekana mtu haombi na anaona ni sawa, and then unamueleza sasa hatari ya kutokuomba. You see, jambo la kwanza, unaweza ukapoteza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu maombi ni mawasiliano, kuonyesha ya kwamba wewe na Mungu mnawasiliana. Lakini jambo la pili, unaweza usiwe na nguvu za Mungu na hivyo shetani akaja akakushinda, kwa sababu maombi ni nguvu ya kiroho inayotupa energy ya kiroho. Unaona, mtu mwingine mahali fulani alisema maombi ni kama kupumua. Unaona, neno la Mungu ni kama chakula. Kwa hiyo unaona, unamuonyesha mtu ya kwamba asipoomba atapata athari gani. Unaona, and then unamueleza sasa namna ya kutoka kwenye hiyo hatari. Yesu anawaambiaje wanafunzi kina Petro, Yakobo na Yohana alipokwenda nao? Anawaambia kesheni muombe, wakalala. Lakini sikiliza hatari aliwaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo maana yake ni nini? Usipodumu katika maombi kuna hatari kuingia katika majaribuni. Na ukiingia kwenye majaribuni kuna possibility ya kuanguka. Unaona, mtu mmoja aliwahi kuniambia, akaniambia mahakamani ni karibu sana na jela. Kwa hiyo hebu fanya kila namna usisogee mahakamani. Yaani kama unaweza ukapatana na mshtaki wako kabla mjaenda mahakamani ni nzuri zaidi, kwa sababu mahakamani ni karibu na jela. Kwa hiyo majaribu yakiwa yanakuhit kila saa, tunazungumzia temptation. Kuna tofauti ya majaribu, temptation na test, trials, mapito ambayo tunayapitia kwa ajili ya Mungu wakati fulani anaruhusu ili kupima ubora. Ni kama vile dhahabu inapitaga kwenye moto, lakini temptation, when the devil tempt, shetani anapokujaribu kwa maana ya kutempt, yeye hatani. Unaona, yeye hapimi ubora wako, yeye anataka kukuangamiza, anataka akuondoe katika uhusiano wako na Mungu. You see? Kwa hiyo when you fall into temptation, wakati unapokuwa kwenye jaribu halafu unaruhusu majaribu mara kwa mara, nini matokeo yake? Kuna hatari ya kuanguka. You see? Tunamfahamu Samson kila mara alipo expose kwenye majaribu, nini matokeo yake? Unaona? Ingawa inawezekana tukamkuta mbinguni, lakini ukikutana naye ukimuuliza Samson ilikuwa kwaje, atakwambia nilimaliza, yani niliingia mbinguni. Maana unajua hii jamaa ilifikia mahali wakamtoboa macho and then wakamfunga na minyororo, alafu akiwa haoni akasema naomba mnipeleke kwenye nguzo. Alafu alipofika kwenye nguzo akasema Mungu, mara hii tu. Mungu akampa energy ya mwisho, akavuta zile nguzo, jengo likaanguka na yeye mwenyewe akafa. You see, kwa nini? Kwa sababu aliruhusu majaribu mara kwa mara. Kwa hiyo unapowaambia watu ya kwamba kuna hatari ya kutokudumu katika maombi kupitia lile andiko la Mathayo 26:41, Yesu anasema kesheni muombe. Moja, msije mkaingia majaribuni. Mbili, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Usipodumu katika maombi, hatari ya kwanza utakuwa unaingia kwenye majaribu, na kwa hivyo kutakuwa na uwezekano wa kuanguka. Unaona? Lakini mbili, hutamshinda yule adui yule ambaye shetani anamtumia kama adui. You know, mwili ni rafiki, lakini at the same time shetani anatumia mwili. Unaona Yesu anasemaje? Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo unaona hiyo shida au hitaji, and then unaleta suluhisho. Unaona? Kwa mfano tumesoma ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5 inasema hivi: najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, na usio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Unaona? Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami Nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Sasa unaona, kama ningelikuwa ninahubiri ujumbe wa hatua tano, pengine ningesema hatari ya kuacha upendo wa kwanza. Ndio shida ambayo ninge define au tatizo ambalo ningelileta, hatari ya kuacha upendo wa kwanza. Unaona, hili kanisa la Efeso kwa upande mmoja lilikuwa lina mambo mengi mazuri. Yesu anasema nayejua matendo yako na taabu. Walikuwa wanasubira hawa watu, walikuwa hawawezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena listen to me, walikuwa na uwezo wa kuwajaribu wale wajiitao mitume na usio ukawaona kuwa waongo. Sisemi mitume wote ni waongo. Nasema hawa wenzetu waliwajaribu mitume wakagundua ni waongo. Na hapa unaweza ukatoa neno mtume ukaweka wale wajaribu wachungaji wakaona ni waongo, maaskofu wakaona ni waongo. Yaani mtu yoyote anayekuja kwa jina lolote lile katika muktadha wa utumishi, unayo haki ya kudiscern, unayo haki ya kujiuliza ni kweli huyu mtu anachosema ni kweli au ni uongo. Unaona? Yaani hulazimishi kuamini kila mafundisho, hulazimishi kuamini mafundisho yote ninayofundisha. Unatakiwa uyaingize ndani ya moyo wako and then uyachuje na ujaji, ufanye judgment, uamue kwamba huyu mzee anasema kweli au hapana. You see? Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wana mambo mengi, wakagundua ni waongo. Walikuwa na subira, walikuwa na uwezo wa kuvumilia kwa ajili ya jina la Mungu, kwa ajili ya jina la Yesu, wala hawakuchoka. Lakini mstari wa 4, Yesu anasema kupitia Yohana, nina neno juu yako, nina tatizo, ninaiona shida, licha ya kwamba una subira, licha ya kwamba una uwezo wa kupambanua, umewagundua manabii wa uongo, licha ya kwamba umeweza kuvumilia, lakini nina tatizo, nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wa kwanza. Unaona, hilo ni tatizo. Unaona, umewacha upendo wa kwanza. Nini hatari ya kuwacha upendo wa kwanza? Unaona, kuna hatari mbili. Hatari ya kwanza ni kushikilia dini badala ya Mungu, na hatari ya pili ni kuto kumridhisha Mungu ambaye anadai uhusiano wa kweli. Ngoja nikupe mfano rahisi mdogo. Nikupe mfano rahisi mdogo. Fikiria mke na mume. Mke anatekeleza wajibu wake wote kwa mumewe, wote. Sitaki ni kupika, si kusafisha nyumba, whatever. Unaona? Lakini anafanya hivyo kwa sababu tu ya sheria ya ndoa, kwamba yuko kwenye ndoa, lakini ndani ya moyo wake hakuna upendo. Unaona? Na mume naye the same, labda analeta chakula, anafanya kila linalotakiwa kwenye family, lakini ndani yake hakuna upendo. Haya yote wanayoyafanya ni kama sheria tu ambayo haiashirii upendo, ni sheria tu kwamba kwa sababu kwenye ndoa bwana inabidi nifanye hivi, nisije nikaonekana hivi. Unaona? The same to hawa jamaa, ingawa walikuwa wanayafanya yale mazuri, yalikuwa yanaonekana mazuri, Mungu alichungulia ndani akasema hivi, kuna kitu ninaona ambacho ni shida, mmewacha upendo wa kwanza. Mtu mmoja akasema there is difference between devotion to the truth and the devotion to the Lord. Yaani kuna tofauti ya kujitoa kwa Mungu na kujitoa katika sheria. Unaona, iwe ni sheria za kanisa, taratibu za ibada. Mtu anaweza akawa anakuja ibadani, anaonekana kwenye kwaya, anaimba, anahubiri, anafanya yale mambo yote ambayo yanaonekana ni mazuri, lakini at the same time Mungu anapochungulia ndani ya moyo wake anasema ninaona shida. Umeuacha upendo ule wa kwanza, ule wakati ule ulipookoka, ulipokuwa unasikia hofu ile ya Mungu, you see, ulipokuwa unasikia huwezi kusema hata kauongo kadogo. Anasema umeuacha upendo ule wa kwanza. Kwa hiyo unaona ameonyesha hiyo shida and then suluhisho lipo, ameweka suluhisho. Sasa nikishagundua kwamba kuacha upendo wa kwanza ni hatari, inanifanya niwe mtu wa dini zaidi ya kuwa na uhusiano na Mungu, haimfurahishi Mungu. Maana Mungu anasema nina neno na wewe. Yaani ni sawa sana baba anamwambia mtoto wake nina neno na wewe, au mume anamwambia mkewe nina neno na wewe. This is a problem, unaona? Sasa nifanye nini Yesu anasema kwanza, kumbuka ulipoangukia. Maanake ni kwamba ulikuwa unakwenda ukafika mahali and then pup pup ukaacha upendo wa kwanza kwa sababu ya kisiki fulani ulijikwaa. Kikumbuke hicho kisiki. Unaona wapi ulipoangukia. Lakini jambo la pili, ukishakumbuka ukatubu. Neno kutubu maanake ni kugeuka, badilika, acha. You see. Lakini jambo la tatu, anza kuyafanya yale ya kwanza. Kama ulikuwa mwombaji, rudi magotini. You see. Kama ulikuwa mshuhudiaji, rudi kwenye mitaani. You see. Ulikuwa unahudumu, rudi kwenye huduma, rudi kaifanya yale mambo ya kwanza yale. Ulikuwa mtu umevikwa na unyenyekevu, rudi pale. You see. Ulikuwa mtu mkweli, rudi pale. Ulikuwa umejawa na hofu ya Mungu, go back there, rudi pale. You see. And then unaona hatua ya nne ni mwaliko sasa, kwa sababu watu wakishaelewa hilo tatizo. Unakumbuka tulisema Petro alihubiri mpaka ikafikia mahali jamaa wanasema hebu maliza, tumeshaelewa, tutendeje ndugu zetu? Yes, Petro akamwambia tubuni. You see. Kwa hiyo ukifanya altar call sasa, unauliza wangapi wanafikiri ya kwamba wameuacha upendo wa Mungu, na kwa sababu hiyo umebaki kwenye dini badala katika uhusiano na Mungu, na kwamba Mungu anapoangalia afurahi, anasema ni kweli unakuja kanisani, lakini nina neno na wewe. You see? Ni kweli unatoa sadaka, lakini nina neno na wewe. Ni unaimba kwaya, lakini nina neno na wewe. Ni kweli Kaganga unahubiri, lakini nina neno na wewe. Neno gani saa? Umeuacha upendo wa kwanza. Nani anasikia hii sauti kwamba umeuacha upendo ule wa kwanza? Na kama uko tayari, Mungu anakualika leo. Mungu ni wa rehema sana. Mungu ni wa neema sana. Hajaleta neno hili kukuhukumu, ameleta neno hili ili akurejeshe. Kwa hiyo kama uko tayari, toka mbele utubu. Unaweza ukashangaa watu watakaotoka. You see? Ndio maana tukasema kuhubiri, moja ni wito, mbili ni science. You have to learn certain principles. Ni vizuri ujifunze kanuni kadhaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza ya ujumbe, ujumbe wa hatua 5 ambao tumemaliza leo. Una utangulizi hatua ya kwanza, shida au hitaji hatua ya pili, suluhisho hatua ya tatu, matokeo hatua ya nne, na mwaliko hatua ya tano. Unaona kwamba ukitubu nini kitatokea? Mungu atakusamehe. Unaona, atarejesha uhusiano na wewe. Mungu hatakuwa na hasira na wewe tena, hatakuwa na neno na wewe. You see matokeo hayo. Kwa hiyo please come, fanya uamuzi sasa. Sasa aina ya pili ya ujumbe ambao tunaanza leo ni ujumbe wa somo. Kumbuka zile aina nne za ujumbe. Ujumbe wa kwanza tulisema ni ujumbe wa hatua 5, 5 step method. Ujumbe wa pili ni ujumbe wa sermons, topical messages. Ujumbe wa somo ni ujumbe gani? Ni ujumbe ambao sio lazima uanze na andiko. Ni ujumbe ambao unaanza na dhima au topic. Nadhani neno topic neno la Kiingereza, lakini linafahamika sasa Kiswahili. Tumeli adapt. Unaona? Unaanza na dhima, unaanza na somo, unaanza na topic. You see, kwa mfano maombi. Maombi ni topic. Utoaji. Leo tunataka tujifunze juu ya utoaji. Hiyo ni topic. Unaona? Au majaribu. Unaona? Au ibada. You see. Hiyo sasa ni topic. You see. Hiyo ni topic. Na haifungwi na mstari mmoja au sura moja au kitabu kimoja. Utakapojenga, tutaona huko mbele, nitakuonyesha mfano. Unapojenga huu ujumbe wa somo sasa, unakuwa kama mbuzi aliyekata kamba. Unaona, anakula kwenye Agano la Kale, kitabu kile, kwenye vitabu vya manabii, kwenye Agano la Kale manabii wadogo, kwenye vitabu vya historia. You see, anakuja kwenye Agano Jipya, anakula kwenye Injili, kwenye nyaraka na kadhalika na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo haukufungwa na mstari moja au sura moja. Ni kama mbuzi anakula, anachagua mahali penye majani yanayofiti, anakula pale, anakula pale, anakula pale. At the end of the day, unaona huyu mbuzi anakuwa ameshiba kwa sababu amekula pale, amekula pale, amekula pale, amekula pale. Unaona?
Sasa kwa mfano mimi ningetaka kuzungumzia juu ya utakatifu. Ona hiyo, utakatifu ni topic. Utakatifu. Unaona? Pengine outline yangu, maana lazima utengeneze outline kwa sababu utakatifu ni kitu kipana. Kwa hiyo nataka kutengeneza outline. Hebu angalia hiyo outline yangu. Outline yangu ina namba ya Kirumi 1, utangulizi. Ina namba ya Kirumi 2, nini maana ya utakatifu. Ina namba ya Kirumi 3, dai la Mungu kuhusu utakatifu. A kwenye Agano la Kale, B kwenye Agano Jipya. Namba ya 4 ya Kirumi, jinsi Mungu anavyotusaidia kuwa watakatifu. A, msaada wa kimungu, divine resources. Unaona, ameprovide damu ya Yesu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu. B, msaada wa kibinadamu au human resources, washirika wenzetu kanisani, kwa maana ya ushirika, watumishi wa Mungu. Sasa hii ni topic, lakini nimeitengenezea outline. Nimeitengenezea outline. Ndio maana nasema homiletics is science. There are some principles you need to learn. Kuna kanuni ambazo ni ukijifunza zinakusaidia kuwasilisha, kuandaa ujumbe wako vizuri na kuwasilisha. Yani ni ndege inayojulikana inaruka kutoka wapi na kwenda kutua wapi. Ujumbe ambao hauna outline, hujui ujumbe unahubiri ni wa aina gani, shida iko wapi, solutions iko, yani you know, sasa ni mhubiri ana yani ndege imeruka alafu unamuuliza pilot unaenda wapi, anasema tutakapotua ndio hapo hapo, kama ni Somalia, kama ni Afghanistan. Lakini unaona hiyo outline, dhima ni nini? Utakatifu ndio topic yetu, lakini ina utangulizi, ina nini maana ya utakatifu, dai la Mungu kuhusu utakatifu kwenye Agano la Kale na kwenye Agano Jipya, jinsi Mungu anavyotusaidia kuwa watakatifu, msaada wa kimungu, rasilimali za kimungu, vitu vile vya kimungu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, msaada wa kibinadamu, washirika wenzetu wanatusaidia na watumishi wa Mungu. Sasa kama ningekuwa na utangulizi, unaona, ningekuwa na utangulizi, pengine ninajaribu kutoa mfano, na nilipoandaa nikasema this is a powerful message baada nilipomaliza, kwa sababu nilikuwa naandika kama mfano, lakini niko serious. Kwenye utangulizi ningesema enzi za Yesu inaonekana kulikuwa kuna vazi maalum la harusi, na kama huna hilo vazi huwezi kuingia kwenye harusi. You see? Kwa sababu ukisoma maandiko yanaonyesha hivyo. Na sasa Biblia inazungumza kuhusu harusi kubwa kuliko harusi zote, harusi ya mwana kondoo, ambapo kanisa litakuwa ni bibi harusi. Ufunuo 19:6, 9, 6 na 7 inasemaje? Ufunuo 19:6. Nikasikia, huyu ni Yohana yuko mbinguni, amechukuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Anasema nikasikia sauti kama sauti ya makutano wengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kwa hiyo unaona hiyo ni utangulizi, lakini unaona andiko nimelitoa kwenye Ufunuo. Najua umehudhuria harusi nyingi na usikute nyingine hazikuwa na vazi rasmi la harusi, lakini nisikilize, lile harusi ya mwana kondoo na kanisa kuna vazi rasmi ambalo hilo usipokuwa nalo huwezi kuingia kwenye ile harusi. Hilo vazi ni utakatifu. Hilo vazi sio suruali, sio koti, ni utakatifu. Sio majoho, ni utakatifu. Sio title, ni utakatifu. Sikiliza Waefeso 4:22 inasemaje? Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani, mvue unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae, mstari wa 24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo unaona, zamani kama huna vazi huwezi kuingia harusini. Biblia inasema nini kuhusu harusi ya mwana kondoo na kanisa?
Vazi lake ni nini? Ni utakatifu. Vazi ni utakatifu. Unaona? Vazi ni utakatifu. Sikiliza Paulo anavyosisitiza juu ya umuhimu wa kuvaa vazi la utakatifu. And then unaweza ukachukua mstari wowote ambao Paulo anasisitiza. Tumesoma mstari ule wa Efeso 4:22-24. Huyo ni Paulo. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe mpya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hiyo ni point number 1, utangulizi. Mbili, katika outline yetu unaona ni nini maana ya utakatifu. Sasa tafsiri yetu ya utakatifu inatokana na neno la Kiebrania linaloitwa kadosh. Kadosh. Unaona Q A D O W S H, kadosh, ambalo ukweli lina maana ya kukata au kutenganisha. Kadosh, kukata au kutenganisha. Unasikiaga kuna nyimbo za kadosh kadosh, maana yake ni kukata au kutenganisha. Unapokata kitu tunakitenganisha. Kwa mfano ukiambiwa kachinje kuku, unaona, unapochinja kuku unamtenganisha shingo na mwili, unamtenganisha kichwa na kiwiliwili. Kadosh ni kutenganisha. Sasa kwa hiyo, kwa kuwa neno utakatifu inamaanisha kutengwa, unaona, tena kutengwa na kila kitu kingine. Unaona, yaani mtu mtakatifu ni extremely holy, ametengwa mbali kabisa na uovu, mbali na kitu kingine chochote. Tafsiri hii inatoa picha ya kwamba Mungu asili yake ni utakatifu. Yaani Mungu sio ana utakatifu. Mungu ni mtakatifu, ni asili yake. He is extremely holy, ametengwa kabisa mbali na kitu kingine chochote. Unaona? Kwa hiyo Mungu pekee ndiye ana qualify kwanza. Ukisoma Kutoka 15:11, sikiliza maneno ya Mungu yanavyosema. Kutoka 15:11 anasema hivi: E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. And then Samuel wa kwanza 2:2 anasemaje? Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Nobody. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Kwa hiyo unaona, utakatifu ni hali ya kutengwa kabisa mbali na uovu. Na Mungu ametengwa kabisa, yani ndani yake hakuna uovu hata chembe. Asili yake ni utakatifu. Ndio maana malaika kule mbinguni, ziti malaika wale wazee 24 wanatupa taji zao, wanaimbaje? Mtakatifu, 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 mtakatifu. See? Kwa hiyo unaona hiyo ni point namba 2. Point namba 3, dai la Mungu kuhusu utakatifu. Sasa sikiliza, Mungu sio tu ni mtakatifu, bali pia anadai watu wake wawe watakatifu. Sikiliza kwenye Agano la Kale, dai la Mungu kwenye Agano la Kale, Walawi 11:44, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Hebu ona, anasema iweni watakatifu. Kwenye ile W unaona ni small letter. Iweni watakatifu. Lakini sikiliza, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiyo M kubwa, mimi ni mtakatifu. Mungu ndio asili yake. You see. Kwa hiyo Mungu anadai watu wake kwenye Agano la Kale wawe watakatifu, wajitenge na uovu, wajitenge na hila, wajitenge na uchafu, wajitenge na unajisi, liwe taifa lililotengwa tofauti. Ni ile hali ya kuwa tofauti na wengine. Sisi hatuishi sawa sawa na dunia inavyoenda. Vijana wetu hawapaswi kusema everybody does, kwa sababu kila mtu anafanya na mimi nitafanya. Hapana, sisi tumetengwa, ni wa tofauti.
You see, Mungu anadai. Alafu sikiliza kwenye Agano Jipya kuna maneno yanafanana na hayo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 unasema hivi: kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kila tulichokifanya kabla tujaokoka kilikuwa ni ujinga, kwa maana ya dhambi, maisha ya giza. Sina maana ya elimu. Kama ulisoma that was good, unaona? Lakini tunazungumzia tamaa zenu za kwanza za ujinga. Ndicho nilikuwa na maana kila kitu kwa maana ya tamaa, kila tamaa, iwe ni ya ulevi, iwe ya uzinzi, iwe ya sigara, iwe ya kila tamaa mbaya, Biblia inasema ilikuwa ni ujinga. Sikiza mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita, nani aliyetuita? Mungu, alivyo mtakatifu, kama yeye aliyewaita ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, sio mmoja, wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. And then ananukuu Agano la Kale. You see. Sasa hebu sasa naomba fikiria. Fikiria jinsi Mungu alivyo mtakatifu. Ametengwa mbali na kila kitu, mbali na everything. Alafu anadai mimi na wewe tuwe watakatifu. Tena aseme iweni watakatifu kama Daudi. Tungepambana kwa sababu Daudi hakuwa mkamilifu sana, pamoja na kwamba alikuwa mtu wa Mungu ambaye ametengeneza jina, lakini tunajua Daudi hakuwa mkamilifu. Hatuna muda wa kuelezea madhaifu yake. You see. Hajasema Mungu iweni watakatifu kama Ibrahim baba yetu wa imani, ambaye hakuwa mkamilifu. Serious. Unaona? Hajasema iweni watakatifu kama Musa. At least Musa, ukianza kufikia kutafuta kosa la Musa inabidi utafute kwa tochi. Inabidi utafute kwa tochi. Lakini la Daudi liko very clear. Unafahamu kisa cha Uria Mhiti na mkewe. Unaelewa? Iliko wazi, very clear. Unaona? Ibrahimu unaona Mungu anamwambia subiri upate mtoto wa ahadi. Mke wake anakuja na ushauri, mchukue mjakazi, wala hakuhoji mara mbili. Huyo akabeba, akazaliwa Ishmaeli. Ame create problem. You see? Hasemi iweni watakatifu kama Paulo au Petro ambaye kuna wakati aliwahi kumkana Yesu. Mungu anasema, tusome tena mstari ule wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa inawezekanaje kweli sisi tukawa Mungu kwa nini ametupa dai kubwa tuwe watakatifu kama yeye? Listen to me. Mungu sio Mungu ambaye anakudai ufanye kitu bila kukusaidia. Mungu ametoa kila tunachokihitaji ili tuwe watakatifu. Inawezekana. Kila tunachokihitaji Mungu ametoa. Kwa huruma na upendo wake Mungu anadai tuwe watakatifu, alafu anatupa vitu vya kutusaidia tuwe watakatifu. Ametoa msaada wa kimungu, vitu vitatu. Jambo la kwanza, damu ya mwanao Yesu Kristo alipokufa msalabani. Ile damu sio tu ilitusafisha, ile damu inatusafisha. Inatusafisha. Unaona? Sikiliza waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Inasema hivi, tukisema ya kwamba tushirikiana naye tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu. Sio ilitusafisha, yatusafisha. The blood of Jesus cleanses us. Hiyo inatumia zi tense gani hiyo? Nimesahau Kiingereza. Sio past tense tu. Sio kwamba ilitutakasa. Wokovu ni past, present and future. Praise the Lord. Yaani ni kitu kilichofanyika wakati ulipita, kinafanyika sasa na kitafanyika baadaye. Ni past, present and future. Damu ya Yesu yatusafisha continuously, yatusafisha. Kwa hiyo katika maombi yako iitie damu ya Yesu Kristo. Kama mambo hayaendi, itie damu ya Yesu Kristo. There is power in the blood of Jesus. Kumbuka mwinjilisti moja maarufu sana duniani Reinhard Bonnke, moja ya jambo alilikuwa analisema mara kwa mara hii, there is power in the blood, there is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Hapa Yohana anasema damu ya mwana wake Yesu Kristo yatusafisha, inatutakasa. Unaona? Kwa hiyo Mungu kwanza amedai tuwe watakatifu, na si kwamba ametuacha tu, anatusaidia, ameprovide mwanawe, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminie asipotee. Lakini jambo la pili, neno la Mungu. Mungu ametupa neno lake, the word of God. Sikiliza Yohana 15:3 inasemaje? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno la Mungu linatutakasa. Unaona, unaposoma ili neno la Mungu, nataka uelewe kwamba Mungu anaongea na wewe. When you read this Bible, God speaks to you. Mungu anaongea na wewe na kukuonyesha udhaifu wako na udhaifu. Yaani ukisoma hili neno linakuonyesha udhaifu wako kwa sababu li hai. Mtume Paulo anasemaje kwenye Waebrania 4:12? Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo ukilifungua neno la Mungu na kulisoma ni kama umesimama mbele ya kioo kikubwa sana. Kioo kazi yake ni nini? Kazi yake ni kukuonyesha tatizo. Hili, ndugu zangu, sio kitabu cha nguvu ya uchawi ya kwamba usiku unaweka kwenye mto eti mapepo yasije. Kama hujalisoma hili neno ukaliamini na kulitendea kazi, utaswagwa na mapepo na Biblia iko kwenye mto. Kwa hiyo ni lazima ulisome, ulielewe, and then unaliamini, na baada ya hapo unalitendea kazi. Kwa hiyo it's like standing in the front of a mirror. Unasimama mbele ya kioo. Kioo kinaonyesha hapa kuna uchafu, lakini kioo hakitaondoa uchafu. Ni wewe unachukua hatua. Kwa hiyo neno linapoongea na wewe, you see, wewe unachukua hatua, linakutakasa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Roho Mtakatifu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Sio tu ametupa damu ya Yesu mwanawe, sio tu neno, ametupa na Roho Mtakatifu. Sikiliza Wagalatia 5:16 inasemaje? Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hasemi ya kwamba enendeni kwa Roho wala hamtakuwa na tamaa za mwili. Paulo anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza. Zitakuwa, yani mwili utakuwa na matakwa lakini hutayatimiza. Mwili utasema nimechoka usiende kanisani, hutautii kwa sababu unaenenda katika Roho, utakwenda. Mwili utasema sijui huwezi kuwa tajiri, chukua rushwa, lakini Roho atakwambia hapana, si sawasawa. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba hakutakuwa na temptations. Isipokuwa Roho, ukienenda katika Roho, ukienenda katika Roho hutatimiza kamwe tamaa za mwili. Na baadaye mstari wa 22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. You see, tunda la Roho ni tabia za Kikristo ambazo zinazalishwa baada ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, wa Pentekoste wenzangu, ni ishara tu ya kwamba tumempokea Roho Mtakatifu. Lakini tunapotii na kutembea katika Roho na kuenenda katika Roho, nini kinatokea? Anazalisha tabia za Kikristo ndani yetu. Ndio hii inaitwa tunda la Roho. Praise Jesus. You see. Kwa unaona Mungu anadai tuwe watakatifu. Utakatifu ni kuwa mbali kabisa na uovu, Na Mungu anadai tu watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Lakini Mungu hajatudai tu, ameprovide, ametupa na msaada wa kimungu, damu ya Yesu Kristo, neno la Mungu, Roho Mtakatifu. Lakini sikiliza, ametupa pia na msaada wa kibinadamu. Kwanza, washirika wenzetu. Matendo 2:42 nasemaje? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali, katika fellowship, katika ushirika. Unajua mtu akiokoka halafu akakosa ushirika, I'm telling you, ni vigumu sana kukua, kwa sababu katika ushirika ndipo ambapo Mungu ameweka vipawa. Ni kama mwili wa Kristo, yani viungo tunahudumiana. Huyu akikata tamaa, huyu anamuinua. You see? Huyu akikata tamaa, huyu anamuombea. Kwa hiyo kwenye ushirika, kwenye kanisa, mtu wa Mungu anatengenezewa mazingira ya kukua. Lakini jambo la pili katika msaada wa kimungu, Mungu pia ametoa watumishi wake. Watumishi wake. Efeso 4:11, moja kati ya powerful text ambayo nimeisoma tena na tena na tena. Anasemaje? Naye alitoa wengine. Aliwatoa wapi hawa? Wenye setting ya kanisa ndio wanatolewa hawa. Anayetoa ni nani? Ni Yesu. Kwa sababu kusoma juu yake anasema naye alipaa huko akachukua mateka, akachukua vipawa, akavimwaga. Wapi? To the church, kwenye kanisa. Akatoa wengine kuwa mitume, wale ambao wanakwenda mahali kwa ajili ya kuweka msingi na kupanda makanisa, kuanza kazi ya Mungu. Hawa ni missionary, my friend. Unaona? Lakini pia na wengine kuwa manabii, wale ambao ni waonaji. Unaona? Na kuna siku nitafafanua hizi huduma nne hizi, sikuchanganya. Na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini amewatoa hawa? Ili wao wawe maarufu kuliko watu wengine? No. Ili wao wawe bora kuliko watu wengine? No, sir. Ili watu hao wapige hela, unaona, fedha ya aibu? No, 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 sir. Aliwatoa hao wengine, kazi yao ya msingi na kipimo cha kutaka kujua ya kwamba hawa ni mitume wa kweli au wa uongo, manabii wa kweli au uongo, wachungaji. Maana hii ni title za uongozi. Kwa hiyo wachungaji wa kweli au uongo ni mstari wa 12. Kwa nini wanafanya nini? Je, wanawakamilisha? Maana anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani ni kutusaidia na sisi tumjue Mungu kama vile wao walivyomjua. Sasa ukikutana na mtu anasema anamjua Mungu na hataki wewe umjue vile anavyomjua yeye, amegundua kifaa fulani cha kiroho na kwamba hicho kifaa kinaponya, and then anauza, badala ya kusema jamani, nimegundua tukichanganya hiki na hiki na hiki. Mimi sasa yani Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Kweli na gharama, na nitaisema tu. Serious. Kama nimegundua ya kwamba mafuta ya karafuu. Zanzibar tuna mafuta ya karafuu. Fikiria nimekuja na hilo. Kuna nguvu katika mafuta ya karafuu. Ukweli natakiwa niwaambie na wenzangu. Natakiwa niwaambie wenzangu, jamani, ukichukua karafuu ukaziponda ponda, ukazitamkia Yesu Yesu mara 7. Ukazitamkia Yesu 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 mara 7. Hayo mafuta ghafla yatakuondolea mikosi, yatakuletea fedha, yatakuponya, no. You see. Sasa ndio kazi ya hii ya kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani nifike mahali nikusaidie kujua wewe mwenzangu ya kwamba roho aliye ndani yangu mimi ndio the same roho yule aliye ndani yako. Kwa hiyo maana yake ni hivi, kama nina anointing, hii anointing sina nayo hati miliki. You can have that anointing too. Unaweza ukawa na huo upako pia. Praise Jesus. Unaona? Kuwakamilisha watakatifu, sio kuwafanya watu wengine ni wateja. Waganga ndio wanafanyaga hizo. Yaani waganga anagundua siri halafu inakuwa yake. Kwa nini? Kwa sababu ni business na wewe ni mteja siku zote. Utaenda kwake from January to December mpaka unakufa, ni mteja. Kanisani haipaswi hivyo kuwa hivyo. Kanisani ni ushirika.
Kama kuna kitu ambacho Mungu amenifunulia, jukumu langu ni kuwasaidia na watu wengine waujue huo ufunuo. Waujue ufunuo. Nisikilizeni, Yesu anasemaje? Sasa nikalipata hilo andiko. Yesu anawaambiaje wanafunzi wake? Kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura nafikiri ya 15. Kama nisipoiona hilo andiko nitalinukuu, lakini liko kwenye Biblia, alikuwa limenijia kwa haraka. You see, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nitalitafuta. Pale Yesu anaposema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki zangu. Kwa maana mtumwa hajui kila kitu, lakini rafiki anajua kila kitu. Ndio maana Yesu anasema nimewaambia yote, yote niliyoambiwa na Baba, yote. Yani hakuwaficha, anasema nimewaambia yote. Alafu sikiliza, anawaambiaje? Haya niliyoyafanya mimi ninyi mtayafanya na kuzidi haya. Praise Jesus. Sasa sisi tunafanyaje sasa? Ngoja nilitafute ile andiko na wiwa kulitafuta. Sura ya 15:15 inasema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu, mstari wa 14, Yohana 15:14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Mtumwa hajui atendalo bwana wake. Washirika wengi leo wamefanywa watumwa kwa sababu hawajui wachungaji wao wanafanya nini, hawajui mitume wao wanafanya nini, hawajui manabii wao, hawawaambii ya kwamba haya mafuta tunatengenezaga hivi na hivi, uhitaji kununua, katengeneza nyumbani, ya bariki. They are selling. Hawawaambii mafuta haya ya ndugu zangu wa Singida kule wana mafuta mazuri ya nani? Ya alizeti. Mafuta haya ya alizeti ukichanganya na hivi na hivi itakuwa hivi. Siku kama Mungu akiniambia mafuta ya karafuu, mimi niko Zanzibar yake. Kwa hiyo mafuta ya karafuu siku Mungu akiniambia ya kwamba yana nguvu, kafanya hivi na hivi, nitawaambia na ninyi mtatengeneza. Sitawauzia. Praise Jesus. Hallelujah. Unaona eh? Yohana sura ya 15 mstari wa 14 tumesoma, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo, siwaiti tena watumwa. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajue atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Huyu ni Yesu, nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, yote yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu. Yote, tuambieni yote, yote niliyoyasikia kwa Baba. Kwa hiyo unaona alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, maaskofu, sijui na nini na nini, makuhani. Baadaye tutakuwa na waamuzi maybe, I don't know. Toa nabii na mimi tutakuwa na waamuzi. Unaona? Kwa nini aliwatoa hawa? Kwa kusudi kwanza kuwakamilisha watakatifu. To perfect the saints. Mbili, hata kazi ya huduma itendeke. Yaani kazi ya huduma sio atende mtu mmoja, ni kuwasaidia hao washirika wavuke viwango, wafikie mahali waanze kumtumikia Mungu. Mahali fulani Yesu anasema yeyote atakayenitumikia. Hasemi ya kwamba mchungaji atakayenitumikia. Anasema yeyote atakayenitumikia. Yohana 12:26 anasema hivi, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Whoever, kwenye Biblia ya Kiingereza inasema whoever, anyone atakayenitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo umeona ule ujumbe wa ambao ni topical. Umeona zile hatua, nimechagua topic. Tukasema hivi ujumbe huu unachagua topic. Kwa hiyo ni mimi nimechagua topic utakatifu. And then nimeitengenezea outline. Ina utangulizi, nini maana ya utakatifu nimedefine, nimeelezea na nikaweka andiko pale. Dai la Mungu kuhusu utakatifu nimeelezea kwenye Agano la Kale, mambo ya Walawi, na kwenye Agano Jipya Petro wa kwanza. You see? Lakini pia nimeeleza jinsi Mungu anavyotusaidia kuwa watakatifu. Nimetofautisha, kuna msaada, rasilimali, ya kimungu, Mungu ametupa mwanawe, damu ya Yesu Kristo inatusafisha, neno la Mungu linatusafisha, Roho Mtakatifu kwanza anaitwa mtakatifu. Lakini msaada wa kibinadamu, washirika wenzetu kanisani, watumishi wa nini? Wa Mungu. Unaona? Then sasa kama ningekuwa na hitimisho, nimekupa tu mfano wa hizo outline kwa sababu lazima uwe na hitimisho na uwe na conclusion. Ningeweza kusema inawezekana kuwa watakatifu. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwa watakatifu, hatuwezi kumlaumu Mungu. Mungu amefanya kila ambalo linapaswa kufanya ili tuwe watakatifu. You see, ametudai kweli tuwe watakatifu, halafu hakutuacha hewani kwamba jitahidini, pambaneni muwe watakatifu, la sivyo nitawapiga. Akamtuma mwanawe Yesu Kristo. Unaona, damu yake inatusafisha. Akatupa neno la Mungu linatusafisha. Kana kwamba haitoshi, akatupa na Roho Mtakatifu anatusaidia. Haitoshi, ametupa kanisa na washirika wenzetu wanatusaidia. Kana kwamba haitoshi, akawaita na watumishi wa Mungu wale ambao wamewapa ziada ili watusaidie tumjue Mungu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Kwa hiyo kama bado una struggle na utakatifu, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Lakini hata sasa Mungu anaweza kukusaidia. Anza sasa kuisoma Biblia yako kila siku, iongee na wewe. Itie damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, pita mbele. Leo ni siku yako ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. You see? Halafu unaona sasa maandiko tulisema hivi, ujumbe wa somo, topical sermon, huanza na dhima mtakatifu. Point zinapaswa kuwa na support ya maneno ya Mungu kutoka kila mahali sawasawa na inavyofiti na mstari wako. Ni mbuzi amekata kamba, anakula kwenye Agano la Kale, anakula kwenye Agano la Jipya. Unaona hapa tulikuwa na maandiko 12, Ufunuo 19, Efeso 4, Kutoka 15, Samueli wa kwanza wa pili, Walawi. Unaona yote ni Agano la Kale. Kutoka, Samueli wa kwanza, Walawi ni Agano la Kale, Ufunuo wa Efeso Agano Jipya, Petro wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana, Waibrania, Wagalatia, Matendo, wa Efeso. Unaona maandiko 12, lakini yote yamefiti kwenye point nilizokuwa ninazitaka. Mtu wa Mungu, tumesoma andiko la msingi Timotheo wa pili 2:17. Jitahidi, fanya bidii, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu. Nataka niwakumbushe wachungaji vijana ninapomaliza. Kweli zile tatu. Kwanza, wito wa uchungaji ni zaidi ya cheo, ni huduma, ni utumishi ambao Mungu amekuita. Mimi sikufundishi wewe kuwa mchungaji. Uchungaji ni wito. Sikufundishi wewe kuwa mhubiri. Ninafundisha kuhubiri. Kama unaamini Mungu amekuita kuwa mchungaji, kuwa mhubiri, mimi nakukumbusha tu mambo madogo madogo yale ambayo na mimi Mungu amenipa neema kuyajua. Sikutaka yawe siri yangu, na ninaiweka public watu wayajue. Na wengi wanayo haya. Mimi nimepata fursa tu ya kuwa na TV na kuongea na wengi, lakini wako watu ni mabingwa haya mambo kuliko mimi ninaowaheshimu kwenye nchi hii. Unaona? Kwa hiyo wito ni wa Mungu, lakini tulisema hivi, katika wito huu kitendea kazi chetu kikubwa ni neno la Mungu. Ndio maana Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, jitahidi, jibidishe, study, you see, to show thyself approved unto God. Wito ni wako na Mungu, lakini ili mimi nithibitishe Mungu amekuita, kuna vitu lazima nivione. Jambo la pili tulisema hivi, kwa hiyo kama Biblia ni kitendea kazi chetu kikubwa tunachokitumia maisha yetu yote, tunatakiwa kulipenda neno la Mungu na kuliheshimu, lakini pia tunatakiwa kulijua kwa usahihi ili tulitumie kwa usahihi. Tatu, na ili kufanikisha hilo, kujua kanuni bora za kuandaa kuwasilisha jumbe za Biblia ni moja ya jambo la muhimu sana kama mhubiri, kama mtumishi wa Mungu. Ukifanya hivyo, huduma yako itakuwa ya baraka, utawafikia wengi sana. Tusianze kufikiria juu ya faida ya fedha, tuanze kufikiria juu ya roho za watu. Hawa watu wakifunguliwa Wapo watakaoguswa wao wenyewe kutoa. Na kwa bahati mbaya sana, Watanzania kwa sababu wameshazoesha kutishwa, sisi tunayohubiri injili hii ambayo tunajitahidi kutafuta kweli na kuambia watu wanatakiwa kutoa kwa moyo wa kuguswa, si kulazimishwa, sio kutishwa. We are suffering kwa sababu watu wamezoea kutishwa. Nilikupa ushuhuda, naomba nirudie. Wa binti ananipigia simu, ananiambia, Mtume, ile 500,000 uliyosema niitafute na maji ili kuondoa mikosi tayari ninayo. Unaona, mimi namwambia umeitafuta 500,000 ndio, na maji ndio. Kwa sababu jamaa anamwambia atafute maji ya kisima na atafute 500,000, atume kwanza hiyo 500,000. Akishatuma 500,000 ayaombee maji, yeye akiwa kwenye TV ayaombee maji huko. Akishaombea hayo maji, mikosi inaondoka. Sasa mimi nikamuuliza, kwani mkosi unaoshughulika nao nini? Anasema, oh, kila napambana na maisha naona hayaji fedha. Nikamwambia, lakini umeniambia umetafuta 500,000. Akasema ukaipata. Nikamwambia mikosi imeondoka hiyo. Kama una uwezo wa kushughulika na kupata 500,000, wewe una uwezo wa kushughulika kupata 1,000,000, una uwezo wa kushughulika kupata 2,000,000. Unaona? Nenda kafanye kazi kwa bidii na nidhamu. Mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uokoke. Ukishaokoka, fanya kazi kwa bidii na nidhamu, Mungu atakufanikisha. Achana nayo maji ya madumu ya maji. Kama ni maji ya kisima, chemsha, kunywa kwa ajili ya afya. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. You see, lakini mwisho nilisikia huyo mtu anapiga simu anauliza, baadaye anamaliza, baadaye ninasema jamani, wale wanaojisikia kuongozwa kusukumwa na Roho Mtakatifu kusupport Joy Gospel TV, hakutuma hata senti katika zile 500,000 ambazo mimi ningeweza kumwambia mimi, maana kwa sababu yeye alipotea, alifikiri mimi ndio huyo. Si ningemwambia tu tuma kwenye namba yangu. Ningemwambia tuma kwenye namba yangu, weka mkono kwenye dumu. Sasa mimi siwezi. Siwezi. Siwezi kweli kabisa. Kabisa siwezi. Mtoe, mimi siwezi. Mimi nitasema kweli. Nitasema kweli tu ya kwamba God loves the cheerful giver. Mungu anawapenda wanaotoa kwa moyo. Unajua Mungu anamwambia Musa, kawaambie watu wenye moyo wa kupenda. Soma Biblia vizuri. Anasema kawaambie watu wenye moyo wa kupenda watoe kwa ajili ya ujenzi wa hema. Na watu walitoa mpaka Musa kafikia mahali na wale wazee wake wakasema hivi, enough, yani imetosha. Lakini Mungu alisemaje? Kawaambie watu wenye moyo wa kupenda, mwenye moyo wa hiari watoe. Listen, ingawa Mungu ndio amewabariki. Maana mimi nilikuwa najiuliza, hao jamaa walipata wapi dhahabu hizi? Ni zile ambazo Mungu aliwapa walipokuwa Misri wakati wanatoka. Mungu aliwapa kibali, akasema nendeni kwenye nyumba za Wamisri, nimefanya mioyo yao ichanganyikiwe, nendeni kadaini mnachotaka. Majamaa yakaondoka na madhahabu, yakaondoka na kila kinachotaka. And then sasa ni nani aliwapa? Mungu. And then sikiliza Mungu anavyosema. Anawaambia hivi, Musa, nenda kawaambia wana wa Israeli watoe kwa ajili ya ujenzi wa hema, kila mwenye moyo wa kutaka. Hallelujah. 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 Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nanyenyekea chini ya mkono wako tunapoyatafakari maneno yako na tunapojifunza kanuni zilizo nzuri kwa ajili ya kuwasilisha jumbe ziwafikie watu na waelewe, na ili Mungu yatokee mabadiliko kwenye maisha yao. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu huyu anayesikiliza. Kama ni mgonjwa, ninaamuru kamponye katika jina la Yesu. Kama amefungwa, ninakata vifungo na minyororo yote in the mighty name of Jesus. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba msamehe huyu mama, naomba msamehe huyu baba, msamehe huyu binti, mtakase, mwoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tena mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, tafadhali na kuomba na kusihi, subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Jambo la pili, na kuomba na kusihi, Mungu akisema na wewe, tunahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha Joy Gospel TV. Wale ambao wameguswa na Mungu na wenye moyo wa kutaka, support Joy Gospel TV kwenye namba hii. Jambo la tatu, tafadhali, kama umebarikiwa, ningetamani kusikia kutoka kwako. Nitumie message kwenye namba yangu hii Ujumbe mfupi kwenye text message, lakini namba hii pia inapatikana kwenye WhatsApp. Nitumie kwenye WhatsApp, nitafute kwenye mitandao ya kijamii Bishop Dickson D Kaganga. Hebu nitie moyo kama kweli umebarikiwa. Niambie jina lako ni nani, uko unapatikana wapi na kitu gani kimekugusa. Hilo litakuwa ni jambo la baraka sana. Nilikuwa nasoma messages za WhatsApp. Kuna kijana mmoja kutoka Malawi amenitumia message. Joy Gospel TV inapatikana mpaka Malawi. Sikiliza ujumbe wa huyu kijana, anasema, jambo mzazi, umekuwa kama mzazi kwangu kwa mafundisho ninayoyapata kwako. Nilikuwa nauliza naweza pata kitabu cha dawati la uongozi namna gani? Naitwa Moses Biamungu, naishi Malawi. Praise the Lord. Naishi Malawi. Nikamwambia tukimaliza kuandika kitabu tutatangaza. Anasema asante sana papa, Mungu azidi kukubariki sana, kwa sababu sisi wengine tumekuwa jinsi tulivyo kwa sababu ya mafundisho tunayopata kwako, mafundisho ya kweli. Mungu akubariki sana ndugu yangu Moses Biamungu. Lakini si tu hivyo, kuna watu wengi wamenitumia messages za kutia moyo. Mwingine huyu amesema, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, habari za huko? Tumefurahi Joy Gospel imerudi hewani. Hakika wewe ni mzee wa viwango na uwiano. You see, kwa hiyo message kama hizi zinatutia moyo, lakini usisahau kusupport Joy Gospel TV kwa sadaka yako ili tusitoke hewani tena. Otherwise nikutakia usiku mwema, injili iendelee.